Hichi ufanisi wake ni kwamba tunakwenda kupitisha budget ya bodi ya ligi ili kuweza kufanya kazi yao kwa ufanisi na pia kupitisha mapato na matumizi ya mwaka au msimu uliokwisha 2019-20. Kwa hiyo niweze kusema kwamba haya yote yameweza kufanyika pamoja na uchaguzi mdogo kujaza nafasi za wawakilishi wa ligi kuu pamoja na ligi daraja la kwanza ambayo imeweza kufanyika, na klabu za daraja la kwanza imepata mwakilishi wake ambaye ni kiongozi Mohamed Kijembe kutoka klabu ya African Lion ya Dar es Salaam, na mwakilishi wa ligi kuu ametoka klabu ya EF. Imani hujaza imani. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba mgombea aliyegombea ameshinda na anao uwezo mkubwa wa kuweza kutetea hoja katika board na kupeleka yale ambayo ni kero za vilabu vya ligi daraja la kwanza ama maoni ya vilabu vya ligi daraja la kwanza katika vikao husika vya bodi kwa ajili ya kufanyia kazi. Na mimi naamini kabisa kwamba ni mtu ambaye anaweza na anaweza kafanikisha majukumu yake vizuri. Tuna imani naye na tumemwamini. Na mimi kwanza ninasema tu kwamba hakuna kitu ambacho chenye mafanikio ya 100%. Lazima kuwa na mapungufu ya kibinadamu ambayo yapo, lakini sio lazima yanyoshewe vidole ama yatukanwe. Sisi kama klabu ya Pamba, nataka niweke wazi, tunalaumiwa sana kwamba tumeweza kucheza michezo kadhaa nyumbani, lakini wanapaswa kufahamu kwamba Mwanza kuna timu tatu ambazo ni Pamba, Mbao pamoja na Alliance. Na sisi hatukupenda kwamba zile timu zile ziweze kuteremka daraja, lakini zimeteremka daraja, ziko daraja la kwanza, zimeungana na Pamba kucheza ligi daraja la kwanza katika kundi B, na sisi tumecheza michezo mitano nyumbani, miwili ugenini, na tunakwenda kumalizia michezo miwili ugenini. Kwa hiyo utaona kabisa kabisa kwamba katika michezo mitisa ambayo kwa kumaliza raundi ya kwanza, klabu ya Pamba itakuwa imecheza michezo mitano nyumbani na 4 ugenini. So kwa hiyo si kosa la klabu ya Pamba kuwepo katika kundi ambayo kuna timu za Mwanza, na sio dhambi kucheza timu za Mwanza. Hata hivyo, hata kama tutamaliza michezo yote 9 ya nyumbani, tunalazimika kwenda kucheza michezo 9 ugenini. Mimi niseme tu kabisa kwamba tuna mechi 9 nyumbani na tuna mechi 9 ugenini. Kwa hiyo tukicheza zote za nyumbani tutalazimika kwenda kucheza mechi 9 ugenini. Kwa hiyo watu wacheze ligi, waache propaganda zisizokuwa za lazima, na hawana sababu ya kulalamika kwa sababu sisi walitu underrate na walituona kwamba sisi hatuwezi, lakini nashukuru Mungu kwamba majibu wanayapata.